Habari za wakati huu tena mtazamaji wa nPoint, ni kukaribisha tena hii leo katika kipindi chako cha IJUE SHERIA, ambapo hapa tunapata wasaa wa kukaa pamoja na kuzungumza yaliyo kisheria, yale ambayo yameandikwa katika maandishi, lakini kupitia kuyatazama kisheria zaidi. Hii leo tutakuwa na mwanasheria hapa ambaye pia atatupitisha katika kuangalia mambo mbalimbali kwenye sheria, lakini leo tutakuwa na mada moja tu ambayo tutaangalia ni nini tofauti kati ya mwanasheria, wakili wa kujitegemea, lakini pia wakili wa serikali pamoja na hakimu, lakini pia bila kusahau jaji. Hii leo tutaangalia kwa kina kuhusiana na hawa watu ni wanafanya nini katika masuala haya ya sheria. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tafadhali tuwe pamoja kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo nitakuwa nahitimisha kipindi hiki. Lakini kwa kwanza tuanze kuangalia kwanza dhana ya sheria. Wengi tunasikia sheria sheria, lakini nini maana ya sheria? Sheria, wengi wetu tumekuwa tukisikia maneno kama vile kwa mujibu wa sheria au sheria ni msumeno, lakini pia kuna maneno kama tii sheria bila shuruti na maneno mengine mengi ambayo tunakuwa tukiyasikia huku mtaani. Lakini swali linakuja, je, tunafahamu nini juu ya maana ya sheria? Sheria ni mfumo au kanuni na taratibu zilizowekwa kwenye jamii na mamlaka kwa ajili ya kuongoza matendo na mahusiano yao. Lakini sheria pia ina maana ya utaratibu unaotengeneza mfumo wa mwelekeo wa maisha chini ya mamlaka husika. Mfano wa kanuni hizo ni kama kanuni za nchi, lakini pia familia, koo, shule, ofisi na kadhalika. Lakini kuna kitu kikubwa ambacho huwa kinasema, wanasema kwamba kutokujua sheria si utetezi iwapo utatenda kosa lolote lile ambalo utakuwa umetenda na ambalo linahitaji wewe kupata adhabu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo fuatana nasi ili uweze kufahamu yaliyoandikwa kisheria ili usije kupata adhabu pale ambapo unakuwa umefanya kosa au umetenda kosa alafu unasema mimi nilikuwa sijui sheria kwamba inasemaje. Kaa nasi ili uweze kufahamu kwa kina kuhusiana na haya ambayo tunayozungumza hapa. Karibu sana mwanasheria.
Asante. Mi naitwa wakili Dedan Samson Kapongo. Ni wakili wa kujitegemea kutoka 12 Attorneys. Pia ni mwenyekiti wa shirika lisilo la kiserikali liitwalo LASDO kwa kifupi, ambalo linahusika na haki za binadamu na masuala mazima ya elimu ya kisheria.
Naam. Sawa, karibu sana katika kipindi tena hii leo.
Asante sana.
Nyinyi wanasheria.
Ndio.
Tena mnajitaga wanasheria wasomi.
Ndio.
Sawa. Kuna ile alama ambayo mnatumia kwenye naonaga sana maeneo mengi, naona kuna kanyundo pale kanakuwa kanawekwa pale, lakini kuna nembo nyingine ya mzani.
Ndio, ndio. Ndio.
Hivi vitu vinamaanisha nini?
Vile vitu havijawekwa tu kibahati mbaya, vyote vina maana yake. Unapoona nyundo, nyundo inawakilisha amri na mara nyingi inatumika mahakamani. Yani nyundo inawakilisha amri. Mahakama inaposema jambo inatoa amri na lazima lifanyike kwa yule anayepewa ile amri. Kwa hiyo ndio maana inaweka ile nyundo. Lakini huu mzani ni nembo kuonyesha kwamba haki inatendeka. Unajua chochote ukitaka kufanyia maamuzi kipime kwenye mzani na kiwe sawa. Tutakubaliana na mimi wingi wa kilo za mawe si sawa na kilo ya unga. Au wingi wa kilo za mchele si sawa na wingi wa kilo ya mawe. Kwa hiyo vipime vitu kwa kilo zake ndio uweze kusema hichi kiko sawa au hakiko sawa.
Kwa maneno hayo unaweza kusema kwamba ule mzani unamaanisha kwamba kubalance zile
Kubalance haki. Usiegemee upande mmoja ndo kazi kubwa ya mahakama na kazi kubwa ya sheria. Ndio maana wanasema sheria ni msumeno, inakata mbele na nyuma.
Sawa. Sawa. Sasa katika mada yetu ya leo tunaangalia nini tofauti kati ya mwanasheria, wakili wa kujitegemea, wakili wa serikali, hakimu, lakini pia tutaangalia upande wa jaji.
Ndio. Ndio. Nimeipenda sana mada yetu ya leo kwa sababu watu wengi huwa wanavitumia hivi vitu, wengine wanavitumia kimakosa. Kwa mfano hakimu na jaji ni rahisi kwa mtu ambaye hajasoma sheria na afahamu mazingira ya kimahakama, ni rahisi kuhisi hawa ni mtu mmoja tu.
Hakimu na jaji, kwa sababu kazi ya hakimu ni kuhukumu, jaji anahukumu. Tena mwingine anaweza akasema hakimu ni Kiswahili, jaji ni Kiingereza.
Alafu Kiingereza ni jaji.
Lakini hivi vitu vina tofauti, tutaenda kuviona leo.
Sawa.
Na
Sawa, hebu sasa tumwambie mtazamaji au tujaribu kutueleza sasa ili tuweze kufahamu.
ungependa tuanze na nani kati ya hao wanne uliowataja?
Tuanze na mwanasheria.
Tuanze na mwanasheria.
Naam.
Umeanza pazuri, umeanza na mwanzoni kabisa, mizizi kabisa ya taaluma nzima na wasomi hao wanaojiita wanasheria wasomi.
Naam.
Kimsingi mwanasheria ni mtu yoyote aliyehitimu degree ya bachelor ya sheria maarufu kama degree. Watu waweza akiwa tu na degree yake amehitimu, maana sio tu kusoma, ahitimu degree ya sheria, huyu ni mwanasheria tayari. Kazi zake ana uwezo wa kutoa msaada wa kisheria, ana uwezo wa kutoa maoni ya kisheria, ana uwezo wa kumsaidia wakili, anaweza kumsaidia hakimu, anaweza kumsaidia jaji. Lakini ukisema wakili ni level moja baada ya mwanasheria ambaye amemaliza tu degree. Wakili ni lazima uende shule ya mafunzo ya vitendo sheria, inaitwa Law School ya Tanganyika. Unaenda pale unahudhuria kozi ya mwaka mmoja, ukifaulu ukahitimu, una uwezo wa kuomba, haiji automatically. Ukihitimu ile shule una uwezo wa kuomba kwa jaji mkuu kuwa kusajiliwa kama wakili. Kwa jaji mkuu ndo atakupitisha, atasema huyu sasa anafaa, lakini kuna stage atapitia. Lazima upitie process ya kuwa cleared na kitengo cha taaluma ya sheria ambacho kiko chini ya kinaundwa kwa pamoja na Law School na TLS, chama cha wanasheria, kuna watendaji wa mahakama humo wanakuangalia kwa vyeti vyako, umesoma kweli na unafaa kuwa wakili.
Chama cha wanasheria wa Tanganyika lakini.
Wale wakikupitisha ndipo maombi yako yanaenda kwa jaji mkuu. Jaji mkuu lazima uonane naye uso kwa macho, akuone kwamba akupige maswali mawili matatu, aseme huyu kijana anafaa kuwa wakili, atasema nimekupitisha. Akikupitisha pale lazima uende uhudhurie ceremony ya uapisho. Jaji mkuu anawaapisha mawakili wote. Kwa hiyo pale unakuwa wakili.
Kwa hiyo sasa hapo maana yake ni kwamba mwanasheria yeye hawezi kufanya kazi ambazo anafanya wakili.
Definitely ni true. Yaani mwanasheria hawezi kukuwakilisha mahakamani, kwa sababu ili uwakilishe mtu mahakamani lazima uwe wakili. Mwanasheria hawezi kuwa hakimu. Zamani ilikuwa kabla ya mabadiliko ya sheria ilikuwa kwamba mtu anamaliza degree anaweza akaomba ajira ya uhakimu, lakini sasa hivi wanahitaji kule na wenyewe huo umepita shule ya vitendo ya kisheria, law school. Kwa hiyo huwezi tena kuwa hakimu tukiwa tuna degree yako ya sheria. Kwa hiyo wewe kazi unaweza kufanya ni kuassist hawa sasa walioenda step moja mbele zaidi.
Kwa hiyo anakuwa msaidizi tu wa kazi ambazo anafanya wakili, jaji.
Msaidizi, jaji, hakimu, ndio.
Okay. Sawa. Haya, hapo umetueleza kwa upande wa mwanasheria na wakili.
Ndio.
Asante sana, na siku nyingine pia ufike ili uendelee kutupa madini ya kisheria.
Tafika.
Asante sana. Naam, mtazamaji, mpaka hapo tunafika tamati ya kipindi chetu cha IJUE Sheria hii leo. Mimi sina la ziada katika kipindi cha IJUE Sheria hii leo. Ni kuombe tu kwamba endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina la npointtz, lakini YouTube tunapatikana kama @npoint. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa Mbonea Daniel.